Bismillahir Rahmanir Rahim. Tulisoma jana kuhusiana na mambo matatu ambayo ni baadhi ya makusudio ya darasa la 10. Tukasema kwamba miongoni mwa mambo yaliyotajwa katika darasa ni istimalu ya ilmutakallim, utumiaji wa ya mwongeaji. Mathalan mtu anasema kitabi, hadha kitabi, hichi ni kitabu changu. Hadha kitabi, hiki ni kitabu changu. Tumefahamiana eh? Vile vile istimalu ha'il ghaib, utumiaji wa ha wa yule ambaye hayupo. Unasema kitabuhu, kitabu chake. Hadha kitabuhu, hiki ni kitabu chake. Mathalan mlikuwa mnamuongelea mtu fulani, mathalan anaitwa Zaid, unasema hadha kitabuhu, hichi ni kitabu chake nani? Zaid. Vile vile utumiaji wa istimalu kafi al-khitab, utumiaji wa kafu ya yule ambaye anaongeleshwa. Kafi al-khitab, kafu ya uongeleshwaji. Tumefahamiana eh? Mfano mtu anasema hadha kitabuka, hichi ni kitabu chako wewe. Tumefahamiana eh? Ni miongoni mwa mambo ambayo yametajwa katika darasa. Nikagusia kwamba hizi zote ni dhamiri ya muongeaji, ile ha ya ambaye hayupo na vile vile kafu, zote hizo ni dhamiri. Ni nini? Dhamiri. Na lile jina ambalo linakuwa liko kabla ya dhamiri huwa siku zote linakuwa ni mudhafu. Kinachokuja mbele yake katika hizo dhamiri kinakuwa ni mudhafun ilayhi, yani kwa maana hiyo dhamiri inakuwa ni mudhafun ilayhi. Yani ukisema kitabi, kitabu changu, umeegemeza kitabu kwako wewe. Kitabu huu, kitabu chake yeye, umeegemeza kitabu kwake yeye kwa dhamiri hii. Kitabuka, kitabu chako wewe, umeegemeza kitabu kwako wewe, yule ambaye anaongeleshwa. Umefahamiana eh? Hilo ni jambo la kwanza. Lakini hizi dhamiri mashekhe, dhamiri hizi sura zake ziko hivi, huwa hazibadiliki. Dhamiri ni miongoni mwa vitu ambavyo vimegandamana, huwa vibadiliki, kama vile ilivyokuwa hadha, hadhihi. Yani tulisema mudhafun ilay huwa anakuwa na kasra au kasratain, lakini kwenye hizi dhamiri hatuweki kasra wala kasratain. Sura yake ni hii kama mnavyoiona, kitabi mwisho ina sakna, sura yake ni hiyo hiyo, haibadiliki. Kitabu hu, hiyo hu iko hivyo hivyo hu. Vile vile kitabuka, kama ni mwanaume unamuongelesha, hiyo kafu inafuata hivyo hivyo, haiwekewi kasra. Labda kama ni mwanamke unamuongelesha utasema kitabu ki. Tumefahamiana eh? Hamid, masmuka. Hamid anasema, anauliza masmuka, ni lipi jina lako? Masmuka, ni lipi jina lako? Muhammad, ismi Muhammadun. Ismi Muhammad, jina langu mimi ni Muhammad. Jina langu mimi ni Muhammad. Tumefahamiana? Jina langu mimi ni nani? Muhammad. Hamid, waman hadha alfata alladhi ma'aka? Hamid anauliza waman hadha alfata, nani huyu kijana, alladhi ma'aka, ambaye yuko pamoja na wewe. Alladhi ma'aka, ambaye yuko pamoja na wewe. Ametaja kitu kinaitwa ma'a. Hii ma'a ni jina hilo. Ma'a ni jina, jina ambalo linaonyesha upamoja. Linajulisha nini? Upamoja. Jina ambalo linajulisha upamoja. Mathalan unataka kusema yeye yuko na mimi, yeye yuko na mimi, yuko pamoja na mimi, unasema huwa ma'i, huwa ma'i, yeye yuko pamoja na nini? Na mimi. Huwa yeye, ma'i yuko pamoja na mimi, huwa ma'i yuko pamoja na mimi. Ukitaka kumuongelesha mtu kuonyesha kwamba huyo mtu yuko pamoja na wewe unayekuongelesha, unasema huwa ma'aka, huwa ma'aka, yeye yuko pamoja na wewe. Ikiwa tunamuongelea mtu fulani yuko pamoja na huyo mtu fulani, unasema huwa ma'ahu, huwa ma'ahu. Ikiwa unajiongelea wewe utasema huwa ma'i, yeye yuko pamoja na mimi.
Ikiwa unamuongelesha mtu, sawa, eh? Utamwambia huwa ma'aka, yeye yuko pamoja na wewe. Tumefahamiana? Ikiwa ni mtu unamzungumzia utasema huwa ma'ahu, huwa ma'ahu. Hivyo hivi hizi dhamiri tatu hizi huwa baadhi ya wakati zinaunganika na ma'a. Zinaunganika na nini? Na ma'a. Na zikiunganika na ma'a zote zina maana. Ukisema ma'i ina maana pamoja na mimi, ma'aka pamoja na wewe, ma'ahu pamoja na yeye. Tumefahamiana Mosadi? Wewe na maana ukitaka kutaja kitu kiko pamoja na mtu, utaangalia tu huyo mtu ambaye unamuongelea. Je, unaiongelea wewe nafsi yako au unamuongelea mtu au unamuongelesha mtu? Tumefahamiana? Mfano mtu anakuuliza aina kitabuka, aina kitabuka, kiko wapi kitabu chako? Kaka, kama kipo pamoja na wewe utasemaje Ustaz Daudi? Aina kitabuka? Huwa ma'i. Aina kitabu, kiko wapi kitabu chako? Huwa, hicho kitabu, mai, kiko pamoja na mimi. Au utasema kitabi mai, kitabu changu niko nacho. Ima useme huwa mai, hicho kitabu kiko pamoja na mimi, kwa maana ninacho. Tumefahamiana eh? Mtu amekuuliza aina kitabuka, kiko wapi kitabu chako? Unataka uthibitishe kwamba uko nacho hicho kitabu. Ima ujibu kwa mojawapo ya sentensi mbili. Ima useme huwa, kwa maana hii ni dhamiri inarudi kwa kitabu. Tumefahamiana eh? Utasema huwa mai, hicho kitabu kiko pamoja na mimi. Au useme kitabi, kitabu changu, mai, niko nacho, kwa maana kiko pamoja na mimi. Tumefahamiana Musadhi? Maa ni kitu ambacho ni jina ambalo linajulisha upamoja. Ukitaka kuonyesha kwamba kitu fulani sawa wewe unacho au fulani anacho au yule ambaye unamuongelesha anacho, utatumia nini? Maa. Utatumia maa. Yani maa ni neno ambalo linajulisha upamoja. Tumefahamiana eh? Inna Allaha ma'a sabirin. Inna Allaha, hakika Allah yuko pamoja na inna Allaha ma'a sabirin. Imetumika ma'a kuonyesha upamoja. Tumefahamiana eh? Ni katika madhumuni ya darasa, ndio maana nimetolea maelezo na mifano. Tumefahamiana mustadhi? Muhammad huwa huyo kijana ambaye yuko pamoja na mimi, huwa yeye zamili, ni mwanafunzi mwenzangu. Zamili ni yule wanasema sijui ni classmate, mwanafunzi mwenzako yule ambaye unasubiana naye darasani. Huwa yeye huyo kijana ambaye yuko pamoja na mimi, zamili ni mwanafunzi mwenzangu, kwa maana ni swahiba wangu ambaye tunasubiana naye darasani. Kwa Kiswahili unasemaje? Kiswahili fasaha. Mwalimu, Kiswahili fasaha? Hamna eh? Kiswahili hamna. Au litakuwepo hatujui. Yani mwanafunzi ambaye unasubiana naye darasani. Rafiki ni sadiqi. Hamid anasema Hamid, ahuwa aidan min alhindi? Je, yeye vile vile ametokea India? Ahuwa aidan min alhindi? Je, yeye vile vile ametokea India? Muhammad la. Muhammad akasema hapana, huwa min alyapani. Yeye ametokea wapi? Japani. Hamid anasema masmuhu, masmuhu ni lipi jina lake? Masmuhu ni lipi jina lake? Yeye huyo ambaye utaji wake umeshatangulia. Tumefahamiana eh? Anauliza kuhusiana na jina la huyo ambaye ni zamili wake, ambaye ni kijana yuko pamoja naye. Masmuhu ni lipi jina lake yeye? Ni lipi jina lake yeye? Muhammad ismuhu Hamza, ismuhu Hamza. Tumefahamiana eh? Hamid, ma lughatuka ya Muhammadu? Ma lughatuka ya Muhammad? Ni ipi lugha yako wewe Muhammad? Ma lughatuka ya Muhammad? Ni ipi lugha yako wewe Muhammad? Muhammad, lughati al-urdiyya, lugha yangu ni Kiordon. Inafanana na Kiarabu, Kiordon. Herufi zake ni za Kiarabu lakini ni Kiordon. Sawa eh?
Lughati al-urdiya, lugha yangu ni Kiordon. Naifahamu? Baadhi ya jamaa tablighi wanaiongea. Ukikutana na tablighi huko wanapenda kuiongea sana, ima Kipakistani au Kiordon. Baadhi yao wanaongea Kipakistani, wengine wanaongea Kiordon. Al-Urdiya nadhani huenda ndio hicho hicho Kipakistani, ndio hicho Kiordon, Allahu aalam, tufuatilie zaidi, lakini baadhi ya jamaa tablighi wanakiongea. Wao wanapenda sana wanaacha kujifunza Kiarabu wanajifunza Kipakistani au Kihindi. Hamid anasema ahiya lughatun sahlatun, ahiya lughatun sahlatun. Ahiya, je, hiya hiyo lugha ya hicho Kiordon hicho, lughatun sahlatun, je hiyo lugha hiyo ni lugha nyepesi? Ahiya lughatun sahlatun, je ni lugha nyepesi? Hicho Kiordon ni lugha nyepesi? Anauliza, na tujitahidi sana tuwe ni wachambuzi wa vile ambavyo tumevisoma. Hamza hii ni hamza istifhamia, hii ni dhamiri imesimama badala ya kitu cha kike ambacho kimeshatangulia na ni mubtada. Lughatun ni nini? Ni khabar. Sahlatun ni nini? Sifa. Tumefahamiana eh? Jitahidi wakati unasoma vile vile uchambue yale ambayo tumeyasoma huko nyuma, kwamba hii itakuwa ni sifa na ndio maana imekuja kwenye hali hii, hii itakuwa ni khabar na ndio maana imekuja hivi. Mojawapo ya mtu kuweza kutafsiri maneno ni kufahamu kwamba hichi ni kitu fulani, hichi ni kitu fulani, hichi ni kitu fulani. Hata wakati unatafsiri watafsiri kwa usahihi. Tumefahamiana eh? Na ndio maana na wakazania kujua kwamba hii ni khabar na ndio maana inakuwa na dhamma, hii ni mubtada inakuwa na dhamma na huwa inakuwa ni maarifa, kwa sababu ukitambua hilo utaweza kutafsiri vizuri, lakini usipotambua hilo utawadanganya Waislamu. Muhammad, naam. Muhammad akasema ndiyo, hiya lughatun sahlatun, hiya hiyo lugha ya hicho Kiordoni ni lugha nyepesi. Hiya lughatun sahlatun, ni lugha nyepesi. Hamid wa Hamzatu, na Hamza, ma lughatuhu, ni ipi lugha yake? Wa Hamza, na Hamza, ma lughatuhu, ni ipi lugha yake? Kwa maana lugha ya Hamza ni ipi? Ma lughatuhu, ni ipi lugha yake yeye Hamza? Tumefahamiana eh? Muhammad lughatuhu alyabaniya, lugha yake yeye ni Kijapani. Lughatuhu alyabaniya, hakuna haja tena kusema lughatu Hamza alyabaniya, hapana, unaweka tu hu ambayo inarudi kwa nani? Kwa Hamza. Lughatuhu, lugha yake yeye nani? Hamza. Alyabaniya ni Kijapani. Tumefahamiana eh? Wa hiya lughatun sa'batun, na hicho Kijapani ni lugha ngumu. Ameweka maneno ya Kijapani ambayo mimi na wewe hatuwezi kuyasoma. Nadhania hivyo, huenda wako ambao wanaweza kusoma, lakini mimi siwezi. Sawa eh? Sijajua hapa ameandika nini. Alafu chini akaandika al-lughatu al-yabania, lugha ya Kijapani. Sawa eh? Kama yuko mtu ambaye anaweza kusoma na kutafsiri basi kheri, tumpe nafasi atutafsirie na atusomee. Tumefahamiana mustadhi? Hamid anasema aina abuka ya Muhammadu, yuko wapi baba yako wewe Muhammad? Aina abuka, yuko wapi baba yako wewe? Abuka, baba yako. Yani natilia mkazo ili kuona kafu la khitabu inapotumika. Aina abuka, yuko wapi baba yako? Ya Muhammad, ewe Muhammad. Muhammad abi, Muhammad akasema baba yangu mimi. Abi, baba yangu mimi. Fil Kuwaiti, yuko Kuwait. Huwa tabib, tabibun shahirun, yeye huyo babangu, yeye huwa, yeye tabibun ni daktari, shahirun maarufu, mashuhuri. Huwa ni mubtada, imesimama badala ya huyo baba yake ambaye amesema ni daktari. Tabibun ni habari inamuelezea huwa, si ndio? Yeye ni daktari, shahirun maarufu, sifa ya nani? Tabib. Tumefahamiana eh? Hamid anasema Kabla sijaendelea, nataka nitoe tambii. Tambii ndogo tu ambayo inahitaji mwenye macho. Naamini hatuna kipofu, si ndio eh? Mwenye macho. Mwenye macho. Siku zote neno ukiliwekea mbele yake, ukiegemeza neno kwenye ya almutakallim, basi herufi ambayo imeambatana na ya almutakallim inakuwa na kasra siku zote. Inakuwa na nini? Na kasra. Popote itakapokuwa, iwe ni mubtada, iwe ni khabar, iwe ni popote itakapokuwa, lazima uweke nini? Kasra, ili inasibiane na ya, ili inasibiane na hii ya almutakallim, inasibiana na kasra. Kwa hiyo popote neno lolote, sawa, neno hilo liko sehemu ya mubtada, liko sehemu ya khabar, liko sehemu ya sifa, popote litakapokuwa, sawa, ile herufi ya mwisho ya neno hilo ambayo herufi hiyo imeunganika na ya almutakallim inakuwa na nini? Na kasra. Asili abi, mfano hapa amesema abi, si ndio? Abi, baba yangu mimi. Hii abi ni mubtada, ilikuwa ni abun, ilikuwa ni abun, si ndio? Akaingiza ya almutakallim, ya ya muongeaji. Badala ya kusema abu kuweka dhamma mwisho akasema abi, lakini neno hili ni mubtada. Neno hili ni nini? Ni mubtada. Hatuwezi kuweka dhamma kwa sababu ya munasaba wa nini? Wa ya ya muongeaji. Hii ya inanasibiana na kasra. Yani alif inanasibiana na fatha, waw inanasibiana na dhamma, ya inanasibiana na kasra. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hii ya almutakallim inanasibiana na nini? Na kasra. Kwa hiyo lazima uweke kasra mwisho, ni lazima, sio khiari. Sawa eh? Kwa hiyo ukiona neno lolote jina limeunganika na ya almutakallim, ukiliegemeza jina kwako wewe, sawa eh? Sawa ni ab, sawa ni kitabu, sawa eh? Utasema kitabi. Tumefahamiana eh? Abi, qalami. Tumefahamiana musadhi? Hamid, wa aina ummuka, na yuko wapi mama yako? Muhammad, hiya aidan fil Kuwait ma abi, ma abi, yeye vile vile yuko Kuwait pamoja na baba yangu. Tumefahamiana? Ma abi, pamoja na nani? Baba yangu. Hiya mudarrisatun hunaka, yeye ni mwalimu huko Kuwait. Hunaka, huko. Sawa eh? Hamid, adhahabta ila alkuwait ya Muhammadu? Hamid akauliza, adhahabta, je umekwenda ila alkuwait, umeenda Kuwait ya Muhammad, ewe Muhammad, umewahi kwenda Kuwait ewe Muhammad? Adhahabta ila alkuwait ya Muhammadu, je umewahi kwenda Kuwait ewe Muhammad? Muhammad, naam, ndio. Dhahabtu, nimekwenda. Dhahabtu, nimekwenda. Kitendo dhahaba, kitendo dhahaba. Ukisema dhahaba alikwenda, dhahabta ulikwenda, dhahabtu nilikwenda. Tumefahamiana eh? Ukisema dhahaba, ile neno tumelisoma katika madarasa yaliyopita huko. Dhahaba tumeisoma, si ndio eh? Ukisema dhahaba ina maana unamuongelea mtu. Dhahaba, alikwenda yeye, huyo unayemuongelea. Ukisema dhahabtu ina maana ni wewe, nilikwenda mimi, dhahabtu. Sawa eh? Ukisema dhahabta ulikwenda wewe. Tumefahamiana eh? Anasema naam dhahabtu, ndio nilikwenda. Hamid, wazamiluka, na mwanafunzi mwenzako huyo, sahiba wako wa darasani. Aina abuhu, yuko wapi baba yake? Aina wazamiluka, na huyu mwanafunzi mwenzako, sahiba wako wa darasani huyu. Aina abuhu, yuko wapi baba yake? Yeye baba yake yuko wapi? Muhammad, abuhu fil Yabani. Muhammad anasema baba yake yuko Japani. Huwa tajirun kabirun, yeye ni tajiri, ni mfanyabiashara, kabirun, mkubwa. Huwa yeye huyo baba yake, huyo baba yake na nani? Mwanafunzi mwenzake. Tajirun kabirun, ni mfanyabiashara mkubwa. Hamid akasema alaka akhun ya Muhammad, je unaye ndugu ewe Muhammad? Je unaye ndugu ewe Muhammad? Muhammad, naam, ndio. Li akhun wahidun, Ninaye mimi ndugu wa kiume mmoja. Li, lamul milki mnaikumbuka maustadhi? Lamul milki vile vile ina uwezo wa kuunganika na dhamiri, kama ilivyokuwa inaweza kuingia kwenye jina, majina ya watu. Tumefahamiana eh? Vile vile ina uwezo wa kuunganika na dhamiri mojawapo hizi dhamiri tatu. Inaweza ikaunganika na dhamiri ya almutakallim, kwa maana wewe mwenyewe unataka kuonyesha unakimiliki kitu, ni stahiki yako, ni haki yako, unasema li. Hadha kitabun li, hadha alkitabu li, hiki kitabu ni cha kwangu. Hadha alkitabu, hiki kitabu, li ni cha kwangu. Li akhun wahidun, mimi nina ndugu mmoja. Tumefahamiana eh? Lamul milki hii huenda ikaunganika na mojawapo ya hivi vitu vitatu, na inafaa kusema li kwa maana cha kwangu, lahu cha kwake yeye, laka cha kwako wewe. Tumefahamiana eh? Na asili kwenye lugha ya Kiarabu wanasema lamul milk tustamal fil uqala. Asili, japokuwa inaweza ikaja sentensi ambayo imeenda kinyume na asili. Asili ya lamul milki tustamal fil uqala, inatumika kwenye vitu ambavyo vina akili. Asili ni hivyo, japokuwa inaweza ikaja kinyume. Asili ni hivyo. Nikisema asili katika lugha ya Kiarabu, kile ambacho Waarabu wamekitumia sana kinazingatiwa ndio asili. Kile ambacho umekitumia kidogo kinazingatiwa kimetoka nje ya asili. Kile ambacho Waarabu wamekitumia sana kinazingatiwa ndio asili. Ukiambiwa asili katika lugha ya Kiarabu ni hivi, kwa maana Waarabu sana wametumia hali hiyo na mara chache sana wametumia kinyume na hali hiyo. Yani mathalan hadha, Waarabu mara nyingi kawaida yao hadha ni ismu ishara lilmufrad almudhakkar alkarim, dhalika ismu ishara lilmufrad almudhakkar albaid. Hivyo ndivyo asili, kwa maana Waarabu mara nyingi wametumia hivyo kwamba hadha ni ya kitu ambacho unaashiria kwenye kitu cha kiume kilichoko karibu, dhalika kilichoko mbali, si ndio? Lakini huenda kwenye lugha ya Kiarabu katumika kinyume na hivyo, lakini sio asili, ni kitu ambacho kimetumika mara chache, kama vile Allah alivyosema dhalika alkitabu la raiba fi. Dhalika iliyokuja hapo bimaana hadha, dhalika iliyotumika kwenye aya hiyo ni kwa maana ya hadha, hiki kitabu. Na ndio maana hata ukiangalia tafsiri za Kiswahili hasemi kile ni kitabu, anasema dhalika alkitabu, hiki ni kitabu, la raiba fiha, kina shaka ndani yake. Lakini ametumia dhalika ni kwa sababu imetumika dhalika kinyume na asili, kinyume na kawaida. Tumefahamiana eh? Sasa vile asili katika utumiaji wa lamul milk tustamalu fil uqala, tustamalu fil uqala, fil uqalai, inatumiwa kwenye vitu ambavyo vina akili. Yani mathalan hapa amesema alipoulizwa alaka akhun ya Muhammad, je unaye ndugu wewe Muhammad? Ametumia lamu milki kuonyesha umiliki. Tumefahamiana eh? Akasema naam, ndio, li akhun wahid, ndio mimi nina ndugu moja, ndugu wa kiume, si ndio eh? Ismuhu Usama, jina lake yeye ni nani? Usama. Wa huwa ma'i, naye yuko pamoja na mimi. Wa huwa, na huyo Usama, sawa, ndugu yake huyo. Wa huwa ma'i huna fil madinati almunawwara, na yeye yuko pamoja na mimi hapa Madina almunawwara. Wali ukhtun wahidatun ismuha Zainab, na mimi ninaye dada mmoja, jina lake ni nani? Zainab. Wali ukhtun wahida ismuha Zainab, na mimi nina dada mmoja, jina lake ni nani? Zainab. Wa hiya fil Iraqi, na huyo Zainab yuko Iraqi. Ma'a zawjiha, pamoja na nani? Na mumewe. Zawjuha muhandisun, mumewe ni muhandisi. Hamid akauliza tena, aindaka sayaratu ya akhi, aindaka sayaratu ya akhi, Je, unalo gari ewe ndugu yangu? Aindaka sayaratu ya akhi, je unalo gari ewe ndugu yangu? Ametumia inda. Inda vile vile inaonyesha umiliki, lakini tustamalu fi ghairi al-uqala, tustamalu fi ghairi al-uqala, fi ghairi al-uqala. Indi inatumika kwenye vitu ambavyo vina akili kama vile gari. Alipouliza hapa hakusema alaka sayaratun ya akhi, je unalo gari ewe ndugu yangu? Tumefahamiana? Ametofautisha, ametumia aindaka sayaratun ya akhi, je unalo gari ewe. Asili katika lugha ya Kiarabu ni hivyo, li unatumia kwenye vitu vyenye akili, inda unatumia kwenye vitu ambavyo havina akili. Muhammad la, hapana. Ma indi sayaratun, sina mimi gari. Indi daraja, mimi nina baiskeli. Hamza tu indahu sayara, Hamza anayo yeye nini? Gari. Anayo yeye nini? Gari. Na inda hiyo iko kama vile li, iko kama vile lamul milki, kwa maana kama inavyofaa kusema li, lahu, laka, vile vile inda inafaa kusema indi, indaka, indahu, kwa maana anayo yeye. Indaka sayara, unayo wewe gari. Indahu sayara, anayo yeye gari. Indaka, indi sayara, nalo mimi nini? Gari. Tumefahamiana maustadhi? Mmenifahamu? Tumefahamiana khairan. Kwa hiyo hayo ndo madhumuni ya darasa letu. Tujitahidi sana tunaposoma tuzingatie yale ambayo tumeyasoma, tuzingatie usulubu wa lugha ya Kiarabu, jinsi ya kuuliza maswali, jinsi yanavyojibu. Yani tusipite tu. Wakati unasoma jaribu wakati unatafsiri unapitia, usipite tu ili mradi umesoma. Angalia usulubu wa kuuliza. Kumbe nikitaka kuuliza nilipi jina lako, nasema masmuka. Nikitaka kuuliza nilipi jina lake yeye, nasema masmuhu, si ndio eh? Nikitaka kuelezea jina langu mimi, nasema ismi Muhammadun, jina langu mimi ni Muhammad. Tumefahamiana maustadhi? Pia tuchunge hilo, kwa maana tuangalie usulubu unapotumika. Hata kama tunajifunza kwamba hapa kuna ya almutakallim, kuna ha alghaib, kuna kafu alkhitab, vile vile tujifunze usulubu wa jinsi maswali na majibu yanavyoulizwa na yanavyojibiwa, yani mambo yanavyouliziwa na yanavyojibiwa. Tumefahamiana eh? Siye kapita tu kwamba tumesoma tu alafu unajua kutafsiri basi unapita tu. Tamarin, mazoezi. Tamarin, mazoezi. Ajib anil as'ilati al-atiya, jibu maswali yanayofuata. Jibu maswali yanayofuata. Ina maana sasa swali la kwanza ameuliza masmuka eh? Utajibu jina lako wewe, uhalisia wako wewe. Min aina anta, utajibu uhalisia wako wewe. Swali la pili. Ma lughatuka, utajibu uhalisia wako wewe. Swali la tatu. Swali la nne, aina abuka, utajibu uhalisia wako wewe. Tumefahamiana eh? Aina ummuka, utajibu wewe, utajibu wewe kama ulivyo. Sawa eh? Utajibu alipokuwa mamako. Alaka akhun, ye unaye ndugu wa kiume, utajibu wewe. Sawa eh? Kwamba unaye au huna. Alaka ukhtun, utajibu. Sawa eh? Aindaka sayara, utajibu wewe kama una gari utasema naam indi sayara, kama hauna sawa utasema la ma indi sayara. Alak aindaka daraja, utajibu uhalisia wako. Aindaka kalam, utajibu uhalisia wako wewe. Aindaka daftar, utajibu uhalisia wako wewe. Abuka tajir, utajibu uhalisia wako wewe. Umefahamiana eh? Kuanzia swali la 13 jibu kulingana na tulivyosoma. Maswali 12 unayajibu wewe kama wewe. Yaani unajielezea wewe, sawa? Kuanzia la 13 Utajibu kulingana tulichosoma. Wekeni alama kabisa. Yaani nataka kila mtu ajibu kulingana na yeye, niangalie atajibuje. Sawa eh? Kuna uwezekano tukajibu maswali yote kama tulivyosoma, lakini hakuna haja ya kufanya hivyo tu. Kwa kuwa tunajifunza, swali la kwanza mpaka 12 jibu uhalisia wako wewe. Wewe ni nani? Basi jitambulishe. Na msisahau kudhibiti mambo kwa harakati, kwa kuweka harakati. Kuanzia swali la 13 mpaka mwisho jibu kulingana na kile ambacho tumekisoma. Sawa eh? Zoezi la pili anasema dha' fil faraghi fi ma yali adh-dhamira hu ha. Kwa maana hu ni ya nani? Ya mwanaume. Kitabu hu ni mwanaume. Akiwa mwanamke tunasema kitabu ha, kama tulivyoambizana jana. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni nini? Ni uweke mojawapo ya dhamiri hizo mbili. Mfano anasema hadhihi albintu talibatun ismu. Sasa uchague kama ni ismuhu weka, kama ni ismuha weka Zainab. Sawa eh? Huo ndio unachotakiwa ukifanye. Tumefahamiana maustadhi? Zoezi la tatu anasema hat khamsata as'ilatan wa ajwibatan kalmithali alati. Hat khamsata as'ilatin wa ajwibatin. Hat khamsata as'ilatin wa ajwibatin, leta maswali matano na majawabu matano. Kalmithali alati, kama vile mfano unaofuata. Hat khamsata as'ilatin wa ajwibatin kalmithali alati, leta maswali matano majawabu matano kama vile mfano unaofuata. Mfano unasemaje? Indaka qalamun? Naam, indi qalamun. Sasa na wewe tunga maswali yako, maswali matano na majawabu matano kama vile alivyotuonyesha hapa. Ameuliza kwa kutumia inda. Indaka qalamun? Sawa? Jibu likaja naam, indi qalamun. Ameulizwa akajibu kwa kukubali kwamba hicho alichokiuliza, alichouliziwa anacho. Sasa na wewe jibu hivyo hivyo, tafuta mambo yako matano, vitu vyako vitano, uunde swali na ulete jibu la kukubali hicho ambacho umejiuliza. Sawa eh? Hat khamsata as'ilatin wa ajwibatin kalmithali alati.
Tunatumia inda
Inda, tumia inda.
inda.
Inda. Sawa eh? Zoezi la nne, hat khamsata as'ilatin wa ajwibatin kalmithali alati, leta maswali matano na majawabu matano kama vile mfano unaofuata. Aindaka qalamun? Je, unayo wewe kalamu? La, hapana. Ma indi qalamun, sina mimi kalamu. Na wewe sasa ulete maswali matano na majawabu matano kama yeye alivyoleta hapo. Sawa? Ya kupinga, ya kukataa. Zoezi la nne, zoezi la tatu majawabu yake ni ya kukubali. Unajiuliza swali alafu unaleta jawabu la kukubali. Sawa? Zoezi la nne unauliza swali unaleta jawabu la kupinga, la kukataa kama yeye alivyoonyesha hapo. Taamal ma yali, zingatia yanayofuata. Taamal ma yali, zingatia yanayofuata. Baitun, nyumba eh? Naam. Anasema taamal ma yali, zingatia yanayofuata. Baitun, nyumba. Unachora nyumba, si ndio eh? Upande wa kulia anasema baiti baituka. Upande wa kushoto akasema baituhu baituha. Mfahamiana eh? Yaani anaonyesha hizi dhamiri zinapounganika na neno. Sawa sawa ni dhamiri ya almutakallim, haul ghaib, sawa ni ya mwanaume au ya mwanamke, na vile vile kaf al-khitab, kafu ya yule ambaye ya uongeleshwaji, kafu ya kuongeleshwa. Tumefahamiana? Kwa hiyo baiti, baituka, baituhu, baituha. Baiti nyumba yangu mimi, baituka nyumba yako wewe, baituhu nyumba yake yeye, baituha nyumba yake yeye wa kike. Tumefahamiana eh? Imeegemezwa nyumba kwa nani? Moja ya faida ya al-idhafa, nilisahau kuelezea hiyo. Moja ya faida ya al-idhafa, moja ya faida ya al-idhafa, unaegemeza kitu kuonyesha umiliki. Sio lazima wakati wote utumie lamul milki. Yaani mathalan haina ulazima mtu aseme kwamba lazima aseme mathalan ndugu yake wa kiume, asema li akhun wahidun, mimi nina ndugu mmoja. Li akhun, mimi ninaye ndugu wa kiume, si ndio? Haina ulazima utumie lamul milki useme li akhun.
Tumefahamiana. Vile vile unaweza kutumia mfano ya almutakallim kusema akhi, ndugu yangu mimi. Akhi, ndugu yangu mimi. Tumefahamiana? Mmenifahamu? Yaani katika lugha ya Kiarabu usulubu wa kuonyesha umiliki wa kitu au stahiki ya kitu haina ulazima utumie lamul milki tu. Unaweza ukatumia vile vile ya almutakallim kuonyesha kwamba wewe unamiliki. Kuegemeza kitu kwenye dhamiri. Uegemezaji vile vile mara nyingine unatumika kuonyesha umiliki wa kitu. Tumefahamiana? Waladu Muhammadin, hadha waladu Muhammadin, huyu ni mtoto wa Muhammad, kwa maana ni miliki ya Muhammad. Tumefahamiana? Hadha baiti, hii ni nyumba yangu, hii ni nyumba. Baiti ni mudhafu na mudhafu ni ilayhi. Baiti, nyumba yangu, si ndio? Eh. Hii huu uegemezaji unaonyesha umiliki. Tumefahamiana mustadhi? Haina ulazima utumie indi, haina ulazima utumie li. Vile vile al-idhafa, uegemezaji unaweza kuonyesha umiliki wa kitu. Tumefahamiana? Kama unavyosema lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, ni vyake Allah vilivyoko mbinguni na ardhini. Tumefahamiana eh? Ni vyake Allah, ina maana msikiti ni wake Allah, si ndio? Umetumia lamul milki kuonyesha vyote vilivyoko ardhini na mbinguni ni vyake Allah, ikiwepo msikiti, si ndio? Lakini vile vile unaweza kutumia al-idhafa, uegemezaji, kuonyesha kwamba huu msikiti ni wa Allah, ukasema baitullahi, nyumba ya Allah. Baitullahi, nyumba ya Allah. Wewe moja katika faida za uegemezaji ya al-idhafa ni kuonyesha umiliki, ustahiki, kustahiki kitu fulani. Tumefahamiana mustadhi? Kwa hiyo ukisema baiti, nyumba yangu, baituka, nyumba yako, baituhu, nyumba yake yeye wa kiume, baituha, nyumba yake yeye wa kike, baituka, nyumba yako wewe. Tumefahamiana mustadhi? Hii ni mojawapo ya faida ya zoezi la tano. Anasema adhif al-asmaa al-atiyata ila al-mutakallim wal-mukhatabi wal-ghaibi wal-ghaibati kama huwa muwaddahun fil mithali. Adhif, egemeza, adhif, egemeza, adhif al-asmaa, egemeza majina, al-atiyata, yanayofuata, ila al-mutakallim, egemeze kwa muongeaji, wal-mukhatab, na muongeleshwaji, wal-ghaib, na yule ambaye hayupo wa kiume, wal-ghaibati, na yule ambaye hayupo wa kike, kama huwa muwaddahun fil mithali, kama vile ilivyowekwa wazi katika mfano. Kama huwa muwaddahun fil mithali, kama vile ilivyowekwa wazi katika mfano. Kwa maana angalia mfano jinsi alivyoegemeza vitu na wewe uige hivyo. Qalamun, ametoa neno qalamun, kalamu. Qalamun, kalamu, si ndio? Akaiegemeza sasa hiyo kalamu. Hadha qalami, hii ni kalamu yangu. Hadha qalamuka, hii ni kalamu yako. Hadha qalamu, hii ni kalamu yake yeye wa kiume. Hadha qalamu, hii ni kalamu yake yeye wa kike. Tumefahamiana? Na yeye anataka ufanye hivyo hivyo, uegemeze. Ina maana qalam ni mudhafun, na hiyo dhamiri ambayo unaiegemezea hiyo kalamu ni mudhafun ile. Ndio maana akasema adhif al-asma al-atiya, egemeza majina yanayo fuata. Amekupa majina, wewe egemeze kama yeye alivyoegemeza. Iqra, soma. Li, laka, lahu, laha. Lamul milki inapounganika na nini? Na dhamiri hizi ambazo tumezisoma hapa. Li, ya kwangu mimi, laka, ya kwako wewe, lahu, ya kwake yeye wa kiume, laha, ya kwake yeye wa kike. Li ukhtun wahidatun. Nimewambia asili lamul milki inatumika kwenye tustamalu fi uqala, inatumika katika vitu ambavyo vina akili, utambuzi. Hivyo ndio asili, lakini huenda ikatumika kinyume na hivyo. Sawa eh? Kwa hiyo usishangae siku ukuta lamul milki imetumika kwenye vitu ambavyo havina akili. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, pekee Allah vilivyoko mbinguni na ardhini. Vyote vilivyoko mbinguni vina na ardhini vina akili, viko ambavyo vina, lakini imetumika lamul milki. Tumefahamiana eh? Usistaajabu. Sawa eh? Li ukhtun wahidatun, mimi nina dada mmoja. Alaka akhun, je unaye ndugu wa kiume? La, hapana. Mali akhun, sina mimi ndugu wa kiume. Ukhti laha tiflun saghirun, dada yangu mimi anaye mtoto mchanga. Tiflun kwa maana tiflun ni katoto kachanga, saghirun kadogo. Zamili, Mwenzangu wa darasani, lahu akhun wa ukhtun, yeye anaye ndugu wa kiume na wa kike. Sawa eh? Naqulu, anasema tunasema, yani anatoa mazingatio, mulahadha, unatakiwa uzingatie hichi ambacho anakisema. Naqulu indi kitabun, tunasema, yani kwa maana nakuelekeza sasa kilichokuwa fasaha katika lugha ya Kiarabu ambacho Waarabu wamekitumia sana. Naqulu, tunasema indi kitabun, ninacho mimi kitabu. Kitabu ni kitu ambacho hakina akili, ndio maana akatumia nini? Indi. Wanakulu, na tunasema li akhun, ninaye mimi ndugu wa kiume, si ndio? La naqul, hatusemi indi akhun, hatusemi naye mimi ndugu wa kiume, kwa sababu indi inatumiwa kwenye vitu ambavyo havina akili na akh ni kitu ambacho kina akili, si ndio? Mmenifahamu? Tumefahamiana mustadh? Khairan. Maa, anaelezea maa, tufanye subira kidogo eh? Maa ni jina hili linajulisha upamoja, sawa eh? Na kwa kuongezea tu, kwa kuwa klipu zipo utasikiliza ili kufanya muraja. Maa hili ni jina limwambia linajulisha upamoja, si ndio mashekhe? Siku zote ukiona maa, basi maa ni mudhafun, japokuwa sura yake haibadiliki, iko hivi hivi maa, mwisho kunakuwa kunafuata hivi hivi, kokote itakapokuwa itakuwa inafuata, isipokuwa tu ikiingia nini ya almutakallim utasema ma'i. Kinyume na hivyo utakuta kuna nini? Kuna fatha. Ma'a, ma'ahu, ma'aka, ma'aha, sawa eh? Ikiingia ya almutakallim tu lazima uweke kasra pale kwa ajili ya lilmunasaba, kwa ajili ya kunasibiana na ya. Tumefahamiana eh? Tumefahamiana mustadhi? Na siku zote maa inakuwa ni mudhafu, na kinachokuja mbele yake kinakuwa ni mudhafu ilayhi. Siku zote maa inakuwa ni mudhafu, kinachokuja mbele yake inakuwa ni nini? Inda, vile vile inda. Siku zote inda inakuwa ni mudhafu, kinachokuja mbele yake inakuwa ni mudhafu ilayhi. Tumefahamiana? Kuna vitu ambavyo huwa vinakuwaga ni mudhafu, likija neno mbele yake linakuwa ni mudhafu. Yaani kuna vitu ambavyo kwenye lugha ya Kiarabu vinakuwa hivyo. Tumefahamiana? Kharaja Hamidun ma'a Khalidin, ametoka Hamid pamoja na nani? Pamoja na Khalid. Hiyo Khalid ametiwa nini? Kwa sababu gani? Mudhafun ilayhi. Dhahaba at-tabibu ma'a al-muhandisi, ameenda daktari pamoja na muhandisi. Muhandisi, sawa eh? Jalasa al-mudarrisu ma'a al-mudiri, amekaa mudarris pamoja na man ma'aka ya Ali, nani yuko pamoja na wewe Ali? Ma'i zamili, ma'i zamili, yuko pamoja na mimi mwanafunzi mwenzangu. Aminatu ma'aha zawjuha, Amina yuko pamoja na yeye mumewe. Tumefahamiana eh? Anakuonyesha matumizi ya maa zinapounganika na dhamiri, zinapounganika na majina. Sawa maustadhi? Tumefahamiana? Kharaja abi min albayt, ametoka baba yangu nyumbani. Man kharaja ma'ahu, nani ametoka pamoja na yeye? Kharaja ma'ahu ammi, ametoka pamoja na yeye ammi. Ammi ni ndugu wa kiume wa baba, inawezekana ni baba mkubwa au baba mdogo. Tumefahamiana? Zoezi la nane anasema baitun baituka baituhu baituha baiti, hakuna kitu cha kigeni. Abun abuka abuhu abuha abi, akhun akhuka akhuhu akhuha akhi, hakuna kitu kigeni. Zote ni hizi dhamiri anakuonyesha zinavyotumika. Abi wa ummi fil baiti. Aina abuka ya Hamidu? Dhahaba ila suqi. A akhuka tabibun? La, huwa mudarrisun. Zainabu fi riyadhi, Riyadh mji mkuu wa Saudi Arabia. Akhuha fi Taif, Taif ni miongoni mwa miji ya huko Saudi Arabia. Wa abuha fi almadinati almunawwara, baba yake yuko Madinati almunawwara. Hadha at-talibu abuhu wazirun wa akhuhu tajirun kabirun. Huyu mwanafunzi abuhu wazirun, baba yake ni waziri. Wa akhuhu, na ndugu yake wa kiume, tajirun kabirun, ni mfanyabiashara mkubwa. Dhahaba akhi ila almadrasati wa dhahaba abi ila aljamia, ameenda ndugu yangu wa kiume shuleni na ameenda baba yangu chuoni. Sawa eh?
Muhammadun, Khalidun, Hamidun, Abbasun, Mahmudun. Ili nisiwachoshe inshallah, ili tutakuja kulisoma. Kuna maelezo hapa yanatakiwa yatolewe ili tuweze kuyafahamu. Tutosheke na hapo. Tukija inshallah tunaanzia zoezi la 9, tunalisoma mara moja. Tunaingia ad-darsu al-hadiya wa ashara, darasa la 10 na tufanye muraja maustadhi wangu. Kiarabu ndio hichi hichi, hakuna Kiarabu kipya. Sawa eh?
Hiyo kwa kauli yake naqulu indi kitabun wa naqulu li akhun la naqulu indi akhun, inamaanisha pia tutaweza kusema li kitabu, sivyo? Kwa sababu hajafanya istithna hapa kama alivyofanya kwenye indi la naqulu indi akhun.
Haya.
Sivyo?
Inafaa, yani kwenye lugha ya Kiarabu inafaa, lakini Waarabu mara nyingi li wanaitumia kwenye vitu vyenye akili, indi, inda wanaitumia kwenye vitu ambavyo
Au hata kwenye Qur'ani simekuja hivyo.
ndio maana nikatoa mfano.
Wala sio naja wala naaja
Ndio maana nikasema inafaa kwenye asili ya lugha ya Kiarabu ni hivi kama alivyoonyesha, lakini inafaa kinyume na hivyo.